Peke yake. Hapa nchi yetu sasa pale imefika, inahitaji mtu ambaye anajua kuongoza nchi, si namna hiyo? Na huyo ni nani? Na huyo ni nani? Wangapi hapa wanasema baba aendelee ama asiendelee? Baba aendelee. Jambo la pili, mimi nataka kuambia wengine, nimesikia kwa runinga jana na juzi, kama wewe unataka kuongoza nchi ya Kenya, tafadhali uuze sera zako. Asubuhi saa 7, mchana, jioni, sera yako hawezi kuwa Raila Amolo Odinga. Lazima ueleze Wakenya unataka kutimiza, unataka kufanyia wa nini, si namna hiyo? Kuna wengine kazi yao imekuwa kutusi baba peke yake. Wakiamka asubuhi wanatukana baba, ikifika jioni wanatukana baba. Hawa ni mashetani, na tunasema shetani ashi, shetani ashi. Jambo la pili, baba ameleta kitu ambayo inaitwa Azimio la Umoja, ya kuleta Wakenya pamoja. Nimesikia mara mingi William Ruto akizungumza juu ya watu milioni 8 na Kenya ni watu milioni 50. Mbona wewe unagawa Wakenya? Mbona usiongee juu ya milioni 50 ya Wakenya wote? Mbona unaongea juu ya watu wachache? Hiyo inamaanisha huyu ni mtu ambaye sera yake ni kugawa Wakenya, sio kuleta Wakenya pamoja. Kwa kumalizia, wamekuja hapa siku nyingine wanawaambia nyinyi kazi ni kazi, kazi ni kazi, kazi ni kazi, hata kazi ya chura ni kazi, hiyo ni kazi. Mimi nataka watu ya Lamu safari hii tushikane pamoja ili tupeleke nchi yetu mbele, tukuwe na kiongozi ambaye anaweza peleka nchi yetu mbele. Kwa kumalizia, nimeona wagogo ya Witu pia hapa wasimame waonekane, marafiki zangu wako hapa. Asante sana ndugu yangu, nimekutambua kabisa. Kwa kumalizia sasa, tuko hapa na baba. Mimi nasema ya kwamba safari hii tusidanganywe, safari hii hatuwezi kuchezewa akili. Tumeamua ya kwamba president ya 2022 ni Raila Amolo, Raila Amolo.